Mkurupuko wa kipindupindu umeripotiwa kuzuka katika kaunti ya Siaya baada ya vipimo kuchukuliwa kutoka kwa mgonjwa mmoja aliyetembelea kituo kimoja cha afya. Kwa mujibu wa waziri wa afya Siaya, Daktari Martin Odhiambo, kisa hicho kiliripotiwa katika zahanati ya Manywanda huko West Uyoma, huku akiahidi kuwa maafisa wa afya wamezidisha uangalizi ili kukabili maambukizi ya kuhakikisha usafi unazingatiwa na wakazi. Kisa hicho kimeripotiwa Siaya huku kaunti jirani ya Kisumu ikipambana na mkurupuko huo wa kipindupindu ambao sasa umewaathiri watu watano mtaani Nyalenda A na Nyalenda B.
It is true that we have had one confirmed case of cholera in Siaya County. This case has been identified in Uyoma at Manywanda. It was diagnosed after confirmation, and the health facilities on the ground are handling it. The patient was received in our facility 3 days ago and of course had all the symptoms of cholera, and we took the specimens, and this morning we got the confirmation. This is our first case of cholera confirmed, and that this is not new in our region. Some other counties already have cases, and the most important is that the patient has been managed, controlled. We have all the necessary commodities on the ground, and that this case is alive, and there is no cause for alarm, because as I speak, our surveillance teams and the management teams are all dispatched to the ground.